Atawahurumia wote wamjiao kweli. Tukifika kwenye raha, haleluya, mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye ibada ya siku ya Bwana ya 9 kabla ya Pasaka, na tuianze ibada hii tushirikiane kusoma Zaburi ya 44. Zaburi ya 44 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi ya 44, naomba tutasoma wote kwa pamoja kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tuanze. Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawaketisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao waliomiliki nchi, wala si kwa mkono wako uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Na tuianze ibada hii takatifu, na tuianze kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Karibishe kwaya Upendo, baada ya kwaya Upendo, kwaya vijana, na baada ya kwaya vijana wimbo namba 403.
Umejivika heshima na adhama, nani kama wewe Mungu, Mungu wetu? Umejivika heshima na adhama, nani kama wewe Mungu, Mungu wetu? Ushindi ni wako ewe Bwana, utukufu na uweza vina Bwana, maana umejawa na nguvu na uweza, sifa ni zako ewe Mungu wetu. Umejivika heshima na adhama, nani kama wewe Mungu, Mungu wetu? Umejivika heshima na adhama, nani kama wewe Mungu, Mungu wetu? Wewe ni mkuu zaidi ya wote, nasi twalisifu jina lako Bwana. Uliwalisha mana jangwani, ukawavusha bahari ya Shamu. Matendo yako ya ajabu, ukuu wako unatisha kama nini. Umetukuka, wewe ni mkuu zaidi ya wote, nasi twalisifu jina lako Bwana. Umetukuka, wewe ni mkuu zaidi ya wote, nasi twalisifu jina lako Bwana. Kanaani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa. Kanaani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa.
Basi tuseme nini aliye juu yetu? Katika mambo yote tunashindana zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Basi tuseme nini Mungu akiwa upande wetu? Ni nani aliye juu yetu? Katika mambo yote tunashindana zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Kanaani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa. Kanaani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa.
Mazito matatu kwa kwaya ya Upendo, mazito matatu kwa kwaya vijana. Vijana leo mmenikosha mapema, kwa hiyo ngoja kwanza.
Niona baada ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watoto wa Sunday School. Roma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu, natafuta nitaona nibariki niliye mtoto wako, nitakwenda njia zako nikikutumaini, unishike nisiweze kukuacha daima, natafuta nitaona nibariki niliye mtoto wako, nikiona shida tu, nipe nuru ya Roho, niongoze kwenye giza, mwenye kweli na nuru, natafuta nibariki unilinde niliye mtoto wako, nitakupa moyo wangu, nitaishi na wewe mpaka macho yaweza kuona uso wako, natafuta Wakosaji fikirini mwisho wa njia zenu, hamwogopi kupotezwa vibaya kuzimu. Rudi, rudi, Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la pili, tukiwa tumepiga magoti, ungamo la pili. Kwa imani tukisema, mimi maskini mwenye dhambi, niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi, sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo, nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kwa sababu hii nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe, ee Baba wa mbinguni, umewaahidia neema yako na rehema zako wote wanaotubu na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo kukimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapewa rehema. Bali wewe umenitumikisha, umenichosha kwa maovu yako. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na aliyenirehemia. Na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa mimi kombolewa, kombolewa, kombolewa mimi mwana wake. Antifoni yetu ni ukurasa wa 284, ni Zaburi ya siku ya Bwana ya 9 hadi ya 7 hadi ya 8. Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu, Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu waliowaridhia. Mungu atukuzwe. Shukrani zitolewe sababu ya rehema aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutengemana. Bwana akae nanyi. Tuombe walio nje waingie ndani na tutakiane amani, jirani wa kushoto na kulia. Mwambie amani ya Kristo iwe nawe milele. Tutakie amani wa kushoto na kulia. Pata nafasi ya kumsalimu wa mbele na wa nyuma kwamba amani ya Kristo iwe nawe milele. Usiimbe mahali ni pazuri kama hujawasalimia. Msalimu wa kushoto na kulia. Mahali ni pazuri ndugu amani anapoka wakipatana vema na wakipenda na wakipatana vema na wakipendana. Kupendana, upendano ujenga mazuri kwa wakae amani waliookoka. Aya ya siku kurasa wa 304 inasema, hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, bali kwa sababu ya rehema zako nyingi. Na tuombe. Mungu tujuae watoto wako kwamba sisi ni watu wenye mapungufu mengi, lakini ni watu wanaohitaji mkono wako usiku na mchana. Uturehemu Baba, ili tuendelee kupata kibali machoni pako kulingana na karama na vipawa ulivyotupa. Utukufu na wewe Mungu katika Kristo. Amen. Tusikie somo la pili. Somo la pili, Luka Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la pili tunapata kutoka Luka Mtakatifu 15 Mstari wa 11 mpaka 31. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 31. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena." Lakini baba aliwaambia watumwa wake, "Lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na yeye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana." Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, "Mbona haya maana yake nini?" Akamwambia, "Ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima." Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, "Tazama, mimi nimekutumikia miaka, miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona." Akamwambia, "Mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako." Hili ndilo neno la Bwana.
Ya daima amenena, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema mwenyewe, yeye amesema, utaishi ukitazama. Wapendwa wa Kristo, naomba tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri pamoja ile imani ya mitume tukisema: namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyochukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, na uzima wa milele. Amen. Watu wa Mungu, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tunaomba ule wimbo tuurudie kama hatujausikia.
Wakati huo tu vijana wanaimba wimbo.
Umetukuka, wewe ni mkuu zaidi ya wote, nasi twalisifu jina lako Bwana. Umetukuka, wewe ni mkuu zaidi ya wote, nasi twalisifu jina lako Bwana. Kanani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa. Kanani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa.
Basi tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Katika mambo yote tunashindana zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Kanani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa. Kanani tumeiona, nasi twalisifu jina lako. Na kama si mkono wako ule ulotubeba, tusingefika hapa.
Na kama si kwa mkono wa Bwana isingewezekana. Leo nimekuja kwako, nimekuja kwako, jemedari wa vita, uliniona Baba. Aye, aye, aye. Leo nimekuja kwako, nimekuja kwako. Mwambie tena Bwana, mwambie tena Bwana, uliniona Yesu,
Wetu. Amen. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuhimidi, Mfalme umeinuliwa, Baba ume 3. Warumi 3:19-20. Warumi 3:19-20. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifungwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kichwa cha somo kinasema tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Tunaokolewa kwa neema. Kwa wataalamu wa Kiswahili, mzizi wa hiki kichwa ni oko. Wataalamu wa Kiswahili, oko ndio mzizi wake, kwa sababu Biblia inavyotuambia tuna okolewa, wata okolewa, tuta okolewa, wali okolewa. Kwa hiyo mzizi ni oko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi taratibu, Biblia inasema tunaokolewa. Ni wakati uliopo mtimilifu na endelevu. Ni present continuous tense. Ni wakati mtimilifu na endelevu. Kwa sababu gani? Unaokolewa sasa, unaokolewa baadaye, utaokolewa kesho, utaokolewa wiki ijayo. Sio tuli, sio wali. Tunaokolewa ni kitu endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema ya Mungu. Ndio maana uliokoka mwaka 60 mpaka leo unaendelea kuokolewa, uliokoka mwaka 22 mpaka leo, uliokoka 2001 mpaka leo. Ni tendo linaendelea. Ni tendo endelevu. Kwa hiyo tunaposema tunaokolewa, sasa mimi kwa Kiswahili changu cha kibiblia, neema ni maamuzi ya Mungu. Kwa Kiswahili changu cha kibiblia, kwamba neema ni maamuzi ya Mungu, kwamba Mungu anaamua akupe nini, akuweke wapi. Kwa hiyo kama Mungu ameamua, lile tokeo la maamuzi ya Mungu kwetu ndo neema. Hamjasikia vizuri? Mungu akiamua ukae hapa, hata kama una sifa za kukaa hapa, baada ya mimi kukaa hapa, japo sina sifa za kukaa hapa, mimi kwangu naita neema, japokuwa kwa Mungu ilikuwa ndio nimekueleza. Ni maamuzi. Mungu ameamua wewe uwe na elimu hii, wewe uwe ni dokta. Ni Mungu ameamua. Matokeo ya wewe kuwa dokta, kwa sababu hilo darasa hukusoma peke yako. Matokeo ya kuwa wewe injinia, kwa sababu hilo darasa hukuwa peke yako. Matokeo ya wewe kuwa mchungaji, wewe hilo darasa hukusoma peke yako. Matokeo ya wewe kuwa si nani waziri, hilo darasa hukusoma peke yako. Ni matokeo ya maamuzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajua maamuzi ya Mungu hayapingwi wala haiwezekaniki kupingwa. Mungu akishasema huyu nimempa, nimempa tu. Na ndio maana wengine neema ambayo tunaisemea watu, ni kweli neema ni ya pekee. Ni wengi tulikuwa wezi, wengine wamefia huko kwenye wizi, lakini sisi tumepona. Haukuwa mwizi peke yako. Ni wengi tulikuwa wambea, hatukuishia huko kwenye umbea. Wengine wameishia huko. Wengine walikuwa wazinzi, wamefumaniwa wakapigwa na mapanga wakafa. Wewe ulikuwa mzinzi ukapata neema ya Mungu ukatoka. Ni maamuzi ya Mungu akiamua. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kupata labda hivi vitu kama umesoma shuleni haswa wa boarding, unakuta kuna wale watu ni chronic, kila siku wanatoroka. Alafu wewe siku ya kwanza tu kutoroka kwa kamata, hujawahi kukutana na hizo bahati. Lakini huyu mwenzako kila siku anatoroka na hajawahi Siendi mbali, naishia pale dukani. Wakati unavuka geti, mwalimu huyo hapo, unaenda wapi? Wengine wamepata neema. Kwa ukija kusema mbona fulani aliibaga sana kaja kuacha huku uzeeni, usimwige, unaweza ukaishia njiani. Mbona fulani alikuwaga sana sijui ni nani? Nachosema neema ni maamuzi ya Mungu kibiblia kwangu. Ni umepewa karama na Mungu aliye hai. Mungu ameamua kutupa hiyo karama na ameamua kila mtu kwamba wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa vile. Ni maamuzi ya Mungu, ni maamuzi ya Mungu. Siku moja nilipata bahati nikawa nafundisha kwenye msiba, nikawauliza maswali matano na hakuna hata mmoja aliyonijibu, ili ujue kwamba ni maamuzi ya Mungu. Nikawauliza swali la kwanza, ni nani kati yetu aliyomwomba Mungu azaliwe? Watu wote wakanyamaza, hakuna. Nyie kati yenu hamna mtu aliyemwomba Mungu azaliwe? Nyie si wana maombi, hamkumuomba Mungu mzaliwe. Nikauliza swali la pili, ni nani kati yenu aliyomwomba Mungu azaliwe na wazazi waliomzaa? Watu hawakujibu. Jamani, wana maombi mko wapi? Wana maombi, Bwana asifiwe. Nani kati yetu aliyomwomba Mungu azaliwe na wazazi waliomzaa? Sikupewa jibu. Nikauliza swali la tatu, ni nani aliyomwomba Mungu azaliwe na jinsia aliyozaliwa nayo? Hakuna. Nani aliyomwomba Mungu azaliwe kwenye kabila alilozaliwa? Hakuna. Ni nani aliyomwomba Mungu azaliwe kwenye taifa ambalo amezaliwa? Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi, ni maamuzi ya Mungu. Na si yake. Ni nani aliyomwomba Mungu azaliwe mwaka aliozaliwa? Kuna mwingine anasema, mimi nimezaliwa zamani 72. Kwa nini wewe uliomba uzaliwe 72? Mimi nikaomba nizaliwe 91. Ni Mungu aliamua wewe utazaliwa 72, wewe utazaliwa mwaka 1921, wewe utazaliwa 2009, wewe mbuli nyingi utazaliwa 2093. Ni Mungu aliamua. Kwa hiyo wewe unaponiringishia mimi ni wa zamani, so mimi niliamua kuzaliwa, ni Mungu aliamua. Wanaoamini waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu aliamua nizaliwe mwaka niliozaliwa, anipe karama aliyonipa, tunasema tunaokolewa kwa neema, kwa sababu ni kipawa cha Mungu. Sasa turudi kwenye kitabu cha Waefeso. Nataka nimalizie hapo, maana sitaki wakati tunamsifu Mungu biashara itakiwa ishie pale. Kitabu cha Efeso kiko mbele ya Warumi, kama sio Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije. Malizieni. Mtu awaye yoyote asije. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojua matendo mema ni tikio la kuokolewa, kwa sababu tunachojua mwembe ndo unazaa embe, sio embe linazaa mwembe. Mwembe ndo umezaa embe. Kwa hiyo baada ya wewe kuokolewa ndipo tunaona matokeo ya wokovu. Upi? Kuongea vizuri, kuwa mwana maombi, matendo. Usije ukajisifu kama yule Mfarisayo, Luka 18 nadhani mstari wa 9 pale. Usije ukajisifu mbele za Mungu. Ndio onyo tunalopewa. Kwa sababu watu wengine, mimi ninasema ili ujue ni Mungu ameamua. Ameamua mwenyewe, nani anaweza kupinga? Kuna watu wengine tunajihesabia sisi ni watakatifu. Sisi hatujihesabu watakatifu, tunahesabiwa. Yuko anayetuhesabia. Mungu ndo anatuhesabu sisi ni watakatifu. Sio wewe unajihesabia kuwa ni mtakatifu. Kuna wakati mwingine tunaona wengine ni wadhambi kuliko sisi. Tunaona kwamba kwa sababu huyo aliyekataa, sawa, wewe hauzini lakini ni mbea. Kwa hiyo wote mtaenda jehanamu kibiblia. Usimshuhudie mwenzako uongo. Kwa kweli wewe hujawahi kuiba, lakini wewe kwa kuchonganisha watu unaongoza. Kwa hiyo wewe huyo anayeiba unayemnyosha kidole na wewe unayechonganisha, wote sehemu yenu ni moja. Kwa hiyo ni kipawa cha Mungu. Mtu awaye yote asije akajisifu. Unajua mimi nafunga, mimi naomba, mimi naomba kwa mzigo, mimi natetemekaga. Hata jenereta inatetemeka. Sisi Tunachojua ni kipawa cha Mungu. Mungu amekupa, amekufanya wewe uwe mwana maombi, akamfanya huyu awe nabii, akamfanya huyu awe mhubiri. Hakuna mtu alienda kumuomba. Achana na hao wasanii wanaojitangaza tangaza labda manabii. Mungu kwenye Biblia hamna popote mtu ambaye aliamua kujiita nabii mpaka Mungu amemwambia mwenyewe. Mkisoma vizuri. Sasa tuachane na hao mchongo. Mimi nakueleza kile ambacho Mungu ameamua mwenyewe kukupa. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukapata shida. Mungu ameshaamua kumpa huyu, ameamua kumpa huyu, ni Mungu ameamua, na kama ni Mungu ameamua ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na ukiwa unakipinga wewe ndio utapata shida, kwa sababu unapingana na aliyempa. Na wakipingana aliyompa, Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndo atakayekula nyama. Kwa hiyo kati ya wewe unayepinga na Mungu aliyempa, mmoja wapo atashinda. Sasa wewe utajiweka kundi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokolewa watu wa Mungu kwa neema. Na usije ukasoma ile habari ya dinari, ile ndio inaumiza zaidi. Kuna watu ambao walianza kazi tangu saa 3, wengine wakafanya kazi kuanzia saa 6, kuna wengine walifanya kazi saa 11. Ilipofika saa 12 wote ni dinari moja. Ndio shughuli iko pale. Kwa sababu mwenye shamba aliahidi dinari. Kwa hiyo usije ukajisifu, unajua mimi nimeokoka zamani, kwamba mimi huwa sisemi watu, lakini ni mchonganishi, usemi watu. Kweli wewe sio mchonganishi, ila ni mchoyo. Yaani kuna mtu mwingine ni mchoyo vya kwa, yani ni mchoyo vya kwake mpaka na vya watu wengine. Wewe vya kwako hutaki kutoa na hutaki hata watu wengine watoe. Yaani mpaka unaambukiza wengine ile roho ya uchoyo. Kumbe hivi vipawa tumepewa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mungu alituita tu. Na ndio maana siku moja nilitoaga hapa mfano kama sio 2021. Nakumbuka nilisema kwamba kuna watu wamejihesabia haki. Unajua sisi tumeokolewa, ni Mungu ameamua. Kuna watu walikuwa wanalewa, wanatolewa kwenye mitaro, lakini leo hii tunasikia ni wahubiri. Kuna watu tulisikia wanafanya vitu vya ajabu, leo hii tumesikia wamerudi kanisani, ni watiifu, wanasikia sauti ya Bwana. Ni watu walikuwa, lakini huko sisi tumesema huyu mtu Mungu ndo aliyeamua, kwa sababu anayetuita sisi ni Mungu. Anayetuita sisi ni Mungu. Mungu anaamua, amekaa kwenye kiti chake, anamuita huyu kutoka kule, wewe njoo, wewe ni mwizi, njoo, nimeamua utakuwa mhubiri. Wewe njoo, wewe ni mbea, utakuwa mshauri. Wewe njoo, wewe ni nani? Wewe ni mchonganishi, haya njoo hapa, utakuwa mpatanishi. Sasa hawa watu wakija kukutana hapa, kwa sababu huwa wanagongana kwenye hizo anga za hayo mambo, wanasema hata huyu, hata huyu kaokoka. Hiyo mwachie Mungu. Kama ameokoka hajaokoka, hiyo mwachie Mungu. Sisi tunachojua kwamba si kwa njia ya matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Na ndio maana kuna watu wengine walijifanya wanatusaidia, mwisho wa siku walipoona wiki, mwezi, wakaanza kulalamika. Mimi nakusaidia sana, mwenyewe usimami, mimi nakusaidia sana. Haikutoka moyoni. Alikuwa anaigiza kukusaidia. Na ndio anasema ni kipawa cha Mungu. Huwezi ukajisifia kwamba mimi nimemnunulia yule kiatu, mimi nimemnunulia yule, unaenda kutangaza tulikuomba mnunulie si kiranga chako mwenyewe. Sio kwa njia ya matendo. Yule Mfarisayo, hakuna kitu mimi ninachokiogopa kwenye Biblia kama mmojawapo ya wanafunzi wa Yesu. Mimi huwa pale pananifanyaga na kuwa na adabu kupita maelezo. Kwa namna gani? Yuda ametembea na Yesu miaka 3. Yuda Iskarioti alitembea na Yesu miaka 3. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inatuambia wakati Yesu anakula kwenye karamu, Biblia inatuambia Yuda alikuwa amelala. Kwa hiyo anajua vitu vingi pale, kwa hiyo ni machachari. Ila mwisho wake huyu mwizi hajawahi kukutana na Yesu hata sehemu moja, kwa sababu mwizi alikuwa gerezani. Alikuwa gerezani muda wake wote. Yesu yani hatujui ilikuwaje huko, yuko gerezani. Tit for tat, unakutana na Yesu msalabani na wote wamekula misumari. Walipokuwa wamekula misumari, yule anasema Unionee huruma. Yesu anamwambia hivi, leo utakuwa nami mahali pema peponi. Huyu aliyetembea na Yesu miaka 3 anaenda jehanamu. Ushakuelewa Biblia vizuri? Huyu Yuda, Biblia inatuambia ni fungu la kukosa. Huyu mwizi aliyekutana na Yesu msalabani hajawahi kuhubiriwa kama sisi tunavyohubiri. Hajakutana na mitume huyu mwizi. Kakutana na huyu bosi, huenda akiwa huko gerezani anasikia, kwa sababu hata kama umefungwa uwezo ukasema umjui rais, kwa sababu ni automatic tu, hata uwe unataka utaki. Ukiwa gerezani hamna mfungwa akasema mimi sijui rais wangu wa nchi hii. Hata kama upo gerezani utamjua tu ni nani. Kwa hiyo maana yake kwa uvumi wa Yesu labda ameshasikia huko gerezani kuna mtu huyu mmoja tishio hivi na hivi. Kwa unyenyekevu wake pale msalabani akaingia peponi. Kwa unyenyekevu wake. Kinachotuponza sisi ni kiburi na kuona kwamba sisi tumestahili kuokolewa kuliko yule. Usisahau wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi wanadamu wote mbele za Mungu, malizia, haki kwa Mungu hakuna bora kuliko, yani kwa Mungu unaweza kusema huyu mama ni bora kuliko huyu baba, au huyu baba ni bora kuliko, kwa Mungu, kwa sababu wote ni kwa sura na mfano wa Mungu. Na Mungu anatuthamini. Yesu hajaja kuwafia wamama tu bila wababa, hajaja kuwafia wababa tu bila wamama, hajaja kuwafia wazazi tu bila watoto. Kwa hiyo wote ni mbele za Mungu. Kwa hiyo kama mbele za Mungu tumepata hiki kibali cha kuokolewa, ng'oeni mapembe yenu. Kuna watu wengine wanasema fulani ameniuzi sana, wala simuombei. Hujaelewa vizuri Biblia. Waombeeni adui zenu, mwamuombee wale wanaowaudhi nyinyi. Yule alichonifanyia siwezi nikamwombea, siwezi nikamwombea. Lakini ukigeuka huko, Baba ninaomba ukanisaidia, sema pale kwanza. Kwa sababu matendo mema, kwa sentensi nyepesi, sio kwa ajili ya Mungu. Matendo mema ni kwa ajili ya jirani yako. Ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo, nadhani Mathayo 23 sijui 24 pale anapozungumza vizuri, anawaeleza watu kwamba hawa watasema mimi Bwana sijui nilikuja na, ni lini ulikuja ukiwa uchi, ni lini ulikuja. Matendo mema sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya jirani. Umvishe jirani, umlishe jirani, umheshimu jirani, umsemee mema jirani, umtakie mema jirani, umlinde jirani. Kwa sababu sisi hatuwezi tukapitwa na watu wa serikalini, kwa sababu unasikia kuna namna ya kulinda kiongozi. Haiwezekani wewe mtu mwana maombi usimlinde kiongozi, kwa sababu lazima uwe unamtamkia mema, na huyu kiongozi lazima atamkie mema hawa waumini wakawa wanaongoza. Kuna kuwa protect, yani manake wewe wa imani mmoja na yule na yule kiongozi, kwa sababu sisi wote tupo kwenye siasa. Kama tupo kwenye siasa, lengo letu ni kumlinda yule, na uwezo ukamsema vibaya rais mahali alafu watu wakakuangalia hivi, inaweza ikakugharimu, kwa sababu wanamlinda. Kama una kitu cha kumshauri, kuna protocol za kwenda. Na yule rais ana namna anatulinda sisi. Akisikia labda kuna wapi Kigoma kumetokea fujo, atatuma watu ili wa maskari ili wafanye walinde watu wake, tusije tukapata madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunalindana. Kwa hiyo na katika kiimani ni mambo hayo hayo, kwa sababu kama tunatendeana mema, ile sala ya sakramenti huwa mimi naipenda sana kwa sababu iko hapa kichwani. Mwenyezi Mungu tunakushukuru moyo, ukurasa wa 272 fungu la pili la maombi, kwamba ili tuweze kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo. Kwa ukunjufu wa moyo kwa namna gani? Ili tujue kwamba hii ni neema nimepewa na Mungu. Kwenye hiki kiti nimepewa neema na Mungu. Hata sisi wenyewe tukiangalia tulipotoka tunasema kwa kweli hapa ni Mungu tu, kwa kweli hapa ni Mungu, kwa sababu kweli mimi naugua, lakini nikiangalia wenzangu waliougua ugonjwa huu wengi nishazika. Ni kwa kweli mimi kwa kweli na hiki, kwa kweli na shida hii, na kwa kweli tuna shida hii, na ndoa yangu na shida hii. Wengine ambao wana shida ndogo kuliko hii shida yangu walishaachana, mimi bado leo niko na mwenzangu. Kwa hiyo usiseme neema kwamba Mungu kwa kweli mimi kwa hii nafasi niliyopewa kwa kweli sikustahili. Ukishaenda kwa Mungu kwa kiburi kwamba ni haki yangu, Umekwama. Zaburi ya 75 mstari wa 3 na wa 4. Msiinue pembe zenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi, kwa maana siko mashariki wala magharibi. Mungu anataka watu wake wanyenyekevu, na ndio maana Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, apate kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kunyenyekea chini ya Mungu. Na kama tunatakiwa tunyenyekee chini ya Mungu, tunahitaji Mungu atusaidie, atung'oe mapembe. Tunapoenda tunasema hivi, Mungu mimi sikustahili. Sikustahili umeipata wapi? Kwenye kitabu cha Luka tulichosoma mlango wa 15. Biblia inatuambia huyu mtu alishapewa kila kitu akasema mimi sistahili kuitwa mwana wako. Angalia, manake kuna watu wengine hata wengine wakiokoka wanapata hasira. Huyu kaka mtu damu moja, baba mmoja, mama mmoja, mdogo wake anarudi, yeye anakasirika. Muulize shida ni nini? Yaani mdogo wake alipotea na yeye mwenyewe anajua mdogo wake amepotea kwenye makahaba. Na ndio maana Biblia inasema huyu ndugu yangu alienda kutawanya mali kwa makahaba, wewe umemchinjia mbuzi. Yaani kimemuuma, kimemsumbua ndugu yake kurudi zizini. Na ndivyo hivyo, kuna walokole wakisikia watu, jamani tuombee kanisa letu liongezeke, tuombee watu. Watu ukishaanza kuona wanaongezeka wanaokoka, sema yaani sisi kinatuuma, kinatusumbua. Hatuna tofauti na yule. Yule anasema mimi, alisema moyoni, mimi kwa kweli ninavyojiona, baba yangu hata akinifanya sehemu ya mfanyakazi sawa, kwa sababu nitakuwa na uhakika ninakula na lala. Lakini baba yake alipomuona akasema kwanza apewe vazi lililo bora, manake alikuwa na vazi lililokuga. Ambia mbili, achinjiwe mwana kondoo bora. Tatu, ikafanyika sherehe. Yule mtu anakuja kinamuuma. Na ndio hivyo hata huku nasema hivi, ukitaka kujua watu wanakuwazia nini, anza kufanikiwa ndio utajua. Unaona tu tunacheka na wewe, anza kufanikiwa afu ndio utajua tunakuwazia nini. Kwa hiyo kuna watu wengine wakishasikia fulani kaongeza gari, fulani kaongeza nyumba, anapata shida, yani anapata hasira na hata kumsalimia hataki. Muulize, umemkopa? Hapana. Muulize, ulienda kuiba kwake? Hapana. Muulize, unafanya kazi kwake? Hapana. Muulize, shida ni nini? Roho ya pepo ipo ndani yake inamsumbua. Anakosa raha kabisa akisikia mwingine anapata shida kabisa kwamba rafiki yangu, mimi nashukuru Mungu kwenye yale maombi tuliyoomba, mimi nimepata kazi. Unaona anabadilisha uso. Mimi nimeshapata scholarship yangu, ninaenda kusomea Ujerumani, naenda kusomea Palestina. Yaani uso ushambadilika. Mimi nasema wewe unadhani watu tunakupenda sana, onyesha mafanikio. Afu ndo utajua watu huwa tunaongea nini moyoni. Ndugu zangu, naomba nimalize kwa kusema ni kipawa cha Mungu. Biblia imetueleza mstari wa 8, ni kipawa cha Mungu, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Kwa hiyo kama tumeokolewa, tujue tumeokolewa kwa neema. Tujue ni Mungu, na hata umetuimbisha praise kwamba si akili zangu. Kwa sababu hilo daraja uliopo, kuna watu wenye miaka mingi kuliko wewe hawana hilo daraja. Kuna watu wamesoma kuliko wewe hawana hicho kipato ambacho wewe unacho. Yaani kuna watu ni maarufu kwa sehemu fulani, lakini mimi ninachotaka kumaliza kwa kusema, na watu wa Lango Kuu mnaopendwa na Mungu aliye hai, watu wenye moyo wa utoaji na usikivu, nasema hivi, kibiblia kama tumeambiwa tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, manake Mungu peke yake ndo anayeheshimiwa na kutukuzwa, sio mwingine awaye yeyote. Kwa hiyo, na ndiyo maana tumeambiwa katika kitabu cha Yakobo, usiseme kesho nitafanya hivi, sema Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kwa sababu gani? Unampa Mungu heshima yake, kwamba anayefanya siku iwepo sio mwanadamu, ni Mungu. Anayefanya wewe uwepo sio mwanadamu, ni Mungu. Wako waliotumia dawa za gharama kuliko wewe. Achana nao, na ukishakunywa Panadol umepona. Wenzako wanatumia dawa zinatoka huko Palestina, wengine zinatoka wapi huko Ujerumani, na wameondoka. Wewe unakula milongelonge hapo, unachuma majani ya mpera, umepona. Ni neema ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena jirani, ni neema ya Mungu.
Jaribu kumgeukia kulia na kushoto, mwambie ni neema ya Mungu. Kwani ulishakuwaza wewe umempa nini Mungu mpaka ukaruhusiwa kuwepo mpaka leo hii? Ni kwa sababu una matendo mema? Ni kwa sababu unaongea sana vizuri? Ni kwa sababu unaomba sana? Ni kwa sababu wahubiri wameisha ndio maana amekuacha mpaka leo hii? Ni Mungu anakuamua. Ndio maana akasema neema ni maamuzi ya Mungu. Akiamua kukupa, amekupa. Na Mungu akikupa wala hakuandiki barua. Anaamua tu kukupa. Anaanza kufungua milango. Na ndio maana kwenye Ufunuo anasema hivi ya kwamba nimekufungulia mlango ambaye hakuna mtu anaweza kuufunga. Kwa hiyo kama Mungu ametufungulia sisi mlango, na tujue kwamba hii ni Mungu ameamua. Kwa kweli pamoja nimesoma, ila hapa ni Mungu ameniweka. Pamoja sijasoma, ila ni Mungu amenipa. Kwa kweli pamoja na jinsi nilivyo mimi hapa ni Mungu ameamua nioe, ameamua niolewe, ni Mungu ameamua niwe na watoto. Wako watu ni wazuri, hawana hata watoto, wako hata wengine ni wazuri, hawaowi wala hawaolewi. Kuna watu wanafanya kazi kuanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku, ukiwapigia simu wako kazini, na ukiwaambia nipe 5,000 wala hawana. Wewe unaamka saa 2, unafunga duka lako saa 11, akaunti zako zinasoma milioni kadhaa. Sema ni neema ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu aliye hai. Mungu ameamua tu kukupa. Kuna watu wanasoma mpaka wanaweka miguu kwenye ndoo. Achana na wewe, ukija tu mwalimu akiwa anaongea wewe ndio unakuwa makini. Ukishamalizana naye umefunika daftari. Tukutane kwenye mtihani ni A+. Ni neema ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema watu hawa hapa ni kwa sababu hawanywagi maji yaliyochemshwa ndio maana wanaarisha, mimi hapa nakunywa. Wewe sema ni neema. Kuna watu wanakunywa maji special na wanaumwa matumbo. Kwa hiyo sema ni Mungu ameamua nisiumwe mwezi huu, ni Mungu ameamua nisiumwe mwaka huu, ni Mungu ameamua nisi. Unasema yule ni unajua nini, kwa sababu yuko rafu. Unawezekana ukawa uko vizuri barabarani, anayekuja kumbe ameshavurugwa huko, anakuja anakupeleka. Hamja kupita barabarani mkakuta magari yameenda kwenye nyumba za watu. Je, hizo nyumba ndio zilifuata magari? Sema ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nisikuchoshe, naomba nikukumbushe, mtu awaye yote asije akajisifu. Sio mimi nimesema, mnitupe kabisa. Mtu awaye yote asije akajisifu. Mkienda huko wakati mnakunywa chai na magimbi, mseme Mshukuru kasema, sema Bwana Mungu amesema hivi, mtu awaye yote asije akajisifu kwamba ni Mungu ameamua mimi niende kanisani. Kuna mwingine wakati unamwambia twende kanisani, ndo kageukia upande wa pili, kageuka yani kavuta shuka, akageukia upande wa pili. Wewe umekuja zako kanisani. Mwingine amesema leo sina usafiri, hajaja. Wewe umetoka kule juu kwa mguu umekuja kanisani. Sema ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wito ulioje wa namna hii ulio mzuri ndani ya mioyo yetu. Na Mungu atusaidie watoto wake tujue kwamba tumeokolewa kwa neema na tunaokolewa kwa neema. Tujue ni kipawa cha Mungu. Na hata sisi tunajua kwamba ni Mungu ametutunuku. Ni kwa kweli tukijitazama tulipotoka na tulipo, tunasema kama si Bwana, ni neema tu ya Mungu amenivusha hapa. Mbona mwingine amepita hapa hapa amepata ajali akafa, mimi napita hapa kila siku. Mbona mwingine amefungua fremu hii amefilisika, mimi hapa nimefungua fremu ya pili. Mbona mwingine huyu hapa ameolewa wiki hii, wiki iliyoisha, wiki ijayo wameachana, mimi hapa nina mwezi, nina mwaka, na miaka. Kwa nini usiseme ni neema ya Mungu? Usiseme kwa sababu namnunulia mke wangu au nanunua vitu. Wenzako wana mavitu wamenunuliwa, ni vikubwa, ni vitu vizuri na wameachana. Kwa hiyo sema ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusikia kama mjasiriamali kafilisika? Hujawahi kusikia? Nyie wenye simu kubwa, kuna mali iliwekwa klipu kwamba kuna mtu kaandika kitabu cha ujasiriamali, alafu anaomba watu wamkopeshe ili akatoe kile kitabu. Wewe kama mjasiriamali umekosaje hela ya kupata uwezo kutoa hichi kitabu kopi ili wewe unayetufundisha ujasiriamali kwamba utapata hela, utapata hiki, utapata hiki. Leo hii unasema naomba mtukopeshe ili nikatoe hichi kitabu cha ujasiriamali ili watu wawe na wajikwamue kiuchumi. Ndugu zangu, mimi naomba nimalize kwa kusema ni neema. Mungu amekupa ndoa yako imekaa mpaka leo, ni neema. Usije ukasema ni kwa sababu mimi najua kukorofisha sana madikodiko. Sema tu ni neema ya Mungu. Ukiona watoto wako wamesoma usiseme kwa sababu nimewapeleka international, sema ni neema.
Kwa sababu wako wenzako international walienda wakarudi, wakamwambia wazazi wao, mimi sitaki ile shule. Mzazi kapeleka shule nyingine, ambaye mimi na hiyo sitaki. Alafu mwisho wa siku akamwambia mimi sitaki kusoma. Kwa hiyo sema tu ni neema. Yaani kila kitu unasema ni neema. Na Mungu wa neema atazidi kuwafunika. Tuombe. Mungu tunakushukuru Baba wa rehema, umetupa neema izidio. Na zaidi ya yote tunakuomba, umeiacha mpaka leo kwaya ya upendo, tunajua ni neema. Umeacha mpaka leo kwaya ya vijana, tunajua ni neema. Umeacha mpaka leo praise team, tunajua ni neema. Sio kwa sababu wao wanajua kuimba sana. Hata huyu msharika mpaka leo anaweka ahadi mwaka kwa mwaka, tunajua ni neema. Kuna wengine wameacha kabisa ibada, wako huko wanapombeka tu, wapo huko wanafanya kila aina ya nasa. Ai Mungu wa rehema, sisi umetupa hii neema kubwa, na sisi hatuachi kukushukuru wewe Bwana. Utufunike kwa mkono wako. Roho Mtakatifu, endelea kutujuza kwamba wewe ni mwalimu mwema na umetukirimia. Tupe kushuka mbele zako, tupe kushuka, tusithubutu kutamka miali. Kwa hiyo mwanangu atafaulu, tuseme ni neema yako e Bwana tunahitaji. Tunajua hata vyeo tulivyo navyo ni neema, hatukustahili hapa tulipo, hatukustahili, hatukustahili. E Mungu wa rehema mtakatifu, wako wazazi wengi ambao walipata watoto kama mzazi wangu, kama wazazi wangu walivyopata watoto. Leo hii wanalia watoto wao hawapo. Bado mimi umeniacha mpaka leo, bado umeniacha mpaka leo. E Mungu, najua ni neema. Wako watoto wako hapa hawana mzazi hata mmoja, hawana mzazi hata mmoja, wao umewaacha, tunajua ni neema. E Mungu le hai. Na wengine e Bwana Mungu wa rehema hawana mzazi mmoja, hawana wengine mzazi na mtoto, lakini neema yako Bwana, kwa nini umetuacha mpaka leo ukawachukua wale? Tunajua sio adhabu, na tunajua umetuacha mpaka leo hii e Bwana. E Mungu, katikati ya mapito ambayo
Akae